Yeah. Pepesa dance kidogo kwa madoido, dance kidogo kwa madoido.
Sio shake.
Twende nini?
Umekosea, sio shake shake.
Asemaje?
Shake shake what your mama give ya.
Ya ndio, onesha kile ambacho mama amekupa, au sio eh?
Yeah.
Soundtrack ya kwake Msami Jovan, moja kati ya hit song ambazo aliwahi kuzifanya Msami. Of course umetoka kuisikiliza and tuko na Msami kwa ajili ya kupiga naye story. It's been a long time kidogo haujamsikia, hatujamsikia, au sio bana? Lakini pia tuko na Young Tuso atakuja kudisturb the peace mida mida fulani hivi, yeye tunafunga naye mpaka mwisho. Young Tuso tuko naye sana hapa. Msami, nakuaje mzazi?
Ai, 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 what's up, what's up?
Mambo vipi?
H mzazi Mbaratata.
Mambo vipi? Mbaratata mwanangu.
Hakuna utata.
Kuna utata. It's been a long time bro.
Sure.
Kimya sana Msami, toka wachie joint ya mwisho hapa katikati kidogo umekuwa ile kasi yako kama imepungua hivi.
Majukumu, lakini pia ni katika hali ya kusoma mziki. Unajua mziki hapa katikati umebadilika kidogo.
Yeah.
Actually sio mziki, entertainment imebadilika. Kumekuwa na vitu vingi sana vinaingia.
Yeah.
Kumekuwa na mambo ya kiki, maskendo, nini.
Yeah.
Kumekuwa na vitu vinaingia vingine vya vichekesho vichekesho, which is vinawatoa watu ambao wako serious kwenye mstari. Sawa, wakati mwingine unasubiria kwanza vipungue ili ukitoa ngoma iende. Plus pia kumekuwa na purukushani ya misiba nini, hata ile vibe ya watu kuburudika nini kidogo inashuka.
Yeah. Kidogo inakuwa kama inakuwa inapungua.
Kwa hiyo kasema hebu ngoja kwanza tuisome game inataka nini, na kama hujagundua sasa hivi nyimbo nyingi sana zinafeli.
Yeah. Yeah.
Sio kwa sababu sio nyimbo nzuri, ni nyimbo nzuri sana, zinatoka nyimbo nyingine mpaka unahoji kwa nini haijafanya vizuri hii nyimbo, lakini kwa sababu kumekuwa na kuentertain upumbavu upumbavu nini,
Mhm.
Yeah.
which is sio kitu kibaya, lakini tuyape nafasi mambo ambayo yako positive pia.
Yeah. Mambo ya msingi.
Yep.
Hapo hapo kwenye misiba. Huu mwaka kidogo umekuwa mbaya kwetu. 2019 tulianza kumpoteza marehemu Pancho Latino, tukaja tukampoteza Mama Abdullah mambo hayo, tumekuja tukampoteza Godzilla, tumempoteza Ruge Mutahaba baba yetu, juzi tena tumempoteza Mengi.
Yep. Yep. Yep.
Nikurudisha katika msiba wa Ruge, though sikutaka kurudisha, lakini of course acha tuzungumzie. Ruge alikuwa ni mtu ambaye sio kwako tu, ni mtu ambaye alichangia ama alisaidia wengi kwenye tasnia hii yetu ya sasa hivi ya kiburudani. Lakini katika msiba wake kuna vitu vingi viliibuka. Kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Flava wakubwa, wengine hawakudiriki hata kuweza kumposti na kushow appreciation, wengine wakafika kwenye msiba kama ushahidi tu.
Mhm. Mhm.
Wewe ukiwa mtu ambaye unamfahamu Ruge pengine kuliko sisi ambavyo tunamfahamu, kwa wasanii wa Bongo Flava wachache kama yule ambaye aliweza kumbeza na kuto kuonesha appreciation hii, nyinyi kama familia mliichukuliaje?
Unajua maisha ya kila mwanadamu yana principle ambazo yeye amejipangia, na yote kwa sababu labda pengine kuna kitu ana benefit kutoka kwenye hicho ambacho yeye anakifanya kwa wakati huo ambacho amejipangia.
Yeah. Amejipangia.
Sitaki kusema na mlaumu mtu, lakini mimi ukimzungumzia Ruge, mi Ruge nimekaa naye zaidi ya miaka 10, 12 na kuendelea, since hivyo, yani sijaanza kuimba. Ruge ni mtu ambaye anajitoa sana kwa watu.
Okay.
Ruge ni mtu ambaye amesababisha hii sanaa imefika hapa kwa kiasi ambacho yeye amejitahidi.
Ajitahidi.
Mhm.
Mapungufu anayo kila mwanadamu, umeelewa?
Yeah.
Lakini kibaya zaidi ni kwamba unaweza kufanya mazuri 99, baya moja likachafua mazuri yako yote na watu wakasahau mazuri yako.
Ni kweli. Mhm.
Yeah, sure.
So sina comment mbaya kwa sababu sijui. Kwa sababu mfano hata juzi kulikuwa na comment kuhusiana na msiba huu wa mzee wetu kwamba wasanii hawajitokezi.
Wa mengi.
Mimi sitaki kulaumu pande zote mbili, kwa sababu unajua huwezi kujua wakati wewe umeenda mwingine ana ratiba gani, na msiba ni mrefu bado, yani bado kuna siku nyingi, pengine mwingine atakuja kesho.
Yeah.
Kwa hiyo hutakiwi kulaumu, hujui pia nyuma ya wahusika hao, labda mtu ambaye ametangulia kuna nini, umenielewa eh?
Mhm. Kuna nini? Mm.
Lakini pia huwezi kulaumu, huwezi kujua mtu akwambia labda mimi nilikuwa naumwa ndio maana nilishindwa kuja.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu ana ratiba zake, ana vitu vyake. Cha msingi tu ni kutambua na kuweka heshima na kuappreciate vitu ambavyo watu wanafanya katika kuleta maendeleo na kuvisema wakati wapo, ili waone thamani ya kile ambacho wanakifanya, na inaweza kusaidia kutengeneza watu wengine wengi wa design hiyo.
Mhm.
Okay.
Okay, hapa hapo Msami, hebu tukumbushe historia yako kidogo mpaka ukaingia THT na tukakujua wewe Msami, dancer mkali sana, mwanamuziki na vitu kaa hizo. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaingia THT?
Mimi bwana nimeanza kucheza, nilikuwa napenda kuimba, nimeanza kucheza mtaani nikiwa mdogo sana sana, na mimi ni kipaji ambacho nimezaliwa nacho. Yaani nimejikuta tu nakuwa na nikiwa na akili yangu tayari najua.
Yeah.
Ukiniuliza umejifunza wapi, sijui. Umeelewa?
Imetokea tu.
Yeah.
Imetokea tu. So wakati nafanya fanya dance Temeke huko home nini, imeenda imeenda mashindano nini, nikaingia katika mashindano ya Dance La Fiesta. So kwenye yale mashindano nafikiri Ruge aliona uwezo wangu, akatuma watu wake, wawakilishi wake, wao ndio waliniambia niende Tanzania House of Talent. Nilipofika pale nilikutana na changamoto kidogo. Mimi nakumbuka wakati ule naenda pale nikutana na watu wachache ambao nawafahamu, tushakutana kutana huko katika mabato bato yetu huko mtaani.
Yeah.
Then nilivyoingia ukafanyika kama mgomo fulani hivi, asije nini, na
Huyo asije huyo. Wakina nani? Wakina Islam nini? Wakina Islam, wakina
Islamu alibaki. Kuna watu waligoma wakaacha kabisa, yani wakafanya mgomo, yani kwamba bwana kama kaja huku si hatutaki.
kama kaja usi atake.
Ruge kwa sababu tayari alikuwa ameona kitu kwangu, akamwambia okay.
Yeah.
Nakumbuka tumeenda Jumatatu siku hiyo, wamekuja THT watu watano mazoezini. Alikuja Islam, alikuja K, alikuja Naima, msichana fulani anaitwa Naima, alikuja Athman na nani na Rehema.
Yeah.
Alafu waliobaki wote wakasepa.
Wakasepa.
Ruge akaambia sasa nyinyi mliosepa ndio basi msije moja kwa moja.
Basi. Sije tena.
Akawalia bato. Wamekaa kama baada ya wiki mbili tatu hivi wakaja kumuomba msamaha, wengine wakakataliwaga moja kwa moja, wengine ndio wakarudi.
Yeah. Yeah.
So mimi mazingira ya kuingia nimeingia kupitia Dance La Fiesta.
Yeah.
Unakumbuka Hechi Mzazi wakati huo,
Yeah, nakumbuka back in the days, yeah, sure.
H naye alikuwa na dance.
Hechi huyu mwanangu sana.
Mwanangu huyo.
So umesikia salamu yetu hapa.
Huyo mwanangu kitambo.
So nilipoingia nikaonyesha uwezo. Kwa bahati nzuri Ruge alipendezwa na kile ambacho nilichokuwa nakifanya, lakini mimi nilikuja na mapinduzi, nikaja na vitu tofauti, ikasaidia mimi kutengeneza ukaribu na yeye. Kwa hiyo ilinigusa kwa ukubwa sana niliposikia Ruge amefariki.
Amen. Yeah.
But kutoka kwenye swali lako mimi nimeingia vipi, hivyo ndivyo ambavyo nimeingia THT.
Yeah. Okay, sawa. Sasa umetengeneza vijana wengi sana wa kike, wa kiume kwenye dance na watu wanakukubali sana kwamba Msami ndo bora kwenye kudance. Hauna mpango wa kufungua chuo labda cha kudance ili vijana waweze kukuza vipaji vyao, watoto hivyo?
Yeah. Swali zuri mdogo wangu, ningekuwa na hela hapa ningekupa.
Naomba unipe, huwezi kukosa mfukoni.
Sema fantastic ataniazima hapa.
Hizo ni ndoto zangu, ni ndoto ambazo natarajia kuzifanyia kazi.
Yeah.
Siwezi kusema kwa sasa hivi kwamba tayari niko kwenye process, lakini kila kitu kikiwa tayari watu wataona, lakini natamani atokee mdau wa kuweza kuniwezesha ili niweze kuwa na kitu kama niwe na center yangu.
Yeah. Uwe na center yako ya kusaidia, yeah.
Najaribu kufanya vitu kutumia jina langu, najaribu kufanya vitu na vinafanyika, lakini nahitaji mtu wa kuniwezesha zaidi.
Yeah, very true. Msami ulikuwa dancer, sawa. Mimi nakufahamu ulikuwa unaimba back in the days, lakini ukaja ukawa dancer, kuna dance unajaribu unaimba, lakini sana sana tuseme kwenye dancing. Toka umeanza kutoa ngoma zako wewe kama wewe, sijaona tena umeitwa na wasanii kushiriki kwenye video zao kucheza. Nilikuona kwenye inde ya Dully Sykes na ngoma gani, kwenye video ya Malo kitambo back in the days. Wanaogopa kwa sababu sasa hivi Msami brand anaimba, au wewe unawakatalia hutaki tena kucheza kwenye video ya mtu?
Hapana. Kwa mfano wakati nimeenda kwenye inde ilikuwa tayari mimi nimeshakuwa na mimi nilialikwa na Dully na Harmonize kama msanii, kama appearance ya msanii, lakini kwa sababu tayari mimi na hiyo signature, yani nikifika pale nakwenda kufanya nini?
Charlie, yeah.
Kusimama kuuza sura, then inabidi nicheze nionekane.
Yeah.
Nilienda kama mtu natakiwa tu nionekane kama mwanamuziki, lakini kwa sababu najua kucheza nifanye nini na nyimbo inachezeka, so ikabidi nicheze, na ilikuwa katika hali ya kusupport. Najua mimi Dully Sykes ni mtu ambaye amechangia mimi kuingia kwenye muziki pia, ni mtu ambaye nilikuwa namtazama, unakumbuka tunacheza ngoma zake kipindi hicho nini, so nilienda kwa heshima hiyo.
Yeah. Yeah, sure.
So wasanii labda wengine wanaogopa, wako wasanii ambao wanani approach, tunafanya kazi na wafundishia dancers wao na watengenezea performance zao. Wako wasanii wengi, ni maelewano tu ya mimi na wao.
Yeah.
Wengine wanatengeneza tu mazingira ya uoga, da nikimfuata Msami itakuwaje? Inategemea wewe unajiset vipi. Kwangu
Lakini watu wengi wanakuwa Wanamprovoke sana Irene kwenye social network toka aanze kudate na Dogo Janja. Juzi juzi zikaja story anamlea mtoto wake vibaya mpaka watu wakaja kusema kauli ambazo hata mimi sikuzipenda kama mzazi pia kuhusiana na mtoto Irene Uwoya. Watu walikuja kumwambia unamlea mtoto wako atakuja kwa design fulani. Mimi sikupenda ile kitu. Wewe unamfahamu Irene pengine kuliko tunavyomfahamu sisi. Mbali na haya mabaya ambayo watu wanayazungumza tunayaona, Ukiamua mzungumzie Irene kwa mema yake, ni mtu wa aina gani?
Ni msichana mrembo, ana roho nzuri sana. Katika muda ambao nimekuwa naye wakati huo, niligundua ni mtu ambaye ana roho nzuri sana, ana roho ya kusaidia, ana upendo sana kwa watu wote ambao wanamzunguka, hata mashabiki zake.
Okay. Yeah.
Umenielewa eh?
Yeah.
So hii mitandao wakati mwingine inatengeneza taswira tofauti na sisi tunavyoonekana. Lakini Irene ni mtu poa sana sana. Na mwanae nafikiri anamlea katika mazingira ya kumtimizia yale mtoto ambao anahitaji. Sasa kwa sababu unajua sisi tunatofautiana, na ndio maana umeona hata kwenye hiyo, labda kwenye hizo comment kuna watu ambao walikuwa wana support, kuna watu walikuwa wanaona si sawa, which is tunatofautiana maisha, tunatofautiana mazingira ambayo tumekulia.
Walikuwa support. Yeah, sure.
Mfano sisi kule kwetu, unajua wewe Temeke, kama mtoto wa kiume hujui kucheza mpira, hujui kuendesha baskeli ukiwa mdogo, maana yake unaonekana huyu, yani kichwa chake kinafanya kazi vizuri sana sana.
Huko tu. Sio. Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Haina noma. Bana, tuko na Msami, of course tuko naye, lakini pia tuko na Young Tuso. So right now hebu ngoja tumsikilize Spear One. Spear unahangaika sana mdogo wangu.
Yeah.
Tumsikilize Spear na atupe hint za utalii extra dakika 0, lakini pia tuko na Msami mpaka mwisho wa kipindi, tuko na Young Tuso pia. Baada ya utalii extra pia Young Tuso nitamsogeza huku juu ili wakati tunapiga piga story na Msami huku story Young Tuso leo kama anakuwa ndo msanii wetu anatuburudisha.
Yeah.
Ila mwisho mwisho pia Fantastic, ya mwisho mwisho Fantastic utaachia ngoma za Msami.
Mfalme wa Temeke.
Msami na atatupa show ya bure, tutaiona live kupitia kwenye YouTube channel yetu. Kwa hiyo kama una lolote unataka kumuuliza Msami ambao labda tumelisahau, lakini kabla sijaendelea kuna maswali mawili hapa Msami itabidi uweke kichwani, tukirudi utanijibu.
Ingia hapa katikati tukaona, nimeona hebu ngoja nivipe nafasi pia navyo viweze kwenda, kwa sababu mimi sina haraka sana na kazi yangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Najua mashabiki wana kiu, lakini kuna vitu lazima tuvipe heshima kidogo.
Sure.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vimeingia kwenye industry yetu, misiba hivyo nini. Umeona, nimesema ngoja let me chill kwanza, vipite hivi vitu tuheshimu pia hiyo kidogo.
Kwa hiyo tutarajie ngoma lini?
Sitaki kuahidi sasa hivi hapa, lakini nitawapa taarifa itapokuwa, hata kama itatoka baadaye, hata kesho taarifa itafika.
Au sio? Anko wetu anaendeleaje? Nani? King Gabi.
Kingston yuko poa, fujo nyingi nini.
Kingston. Yuko poa, fujo nyingi. Naona kijamaa kina shavu, kina kitambi. Unajitahidi mzazi.
Anajitahidi kutoa lishe.
Msami, umetengeneza vijana wengi sana kwenye kucheza kama ambavyo Sally alikuuliza. Mimi nafahamu kuna vijana wengi tu mpaka kwenye baadhi ya madensa, sio baadhi, madensa wa Diamond wenyewe wa WCB wengi wametoka mikononi mwako. Mimi nafahamu na naweza nikataja jina mmoja mmoja. Kwa mfano huyu mtoto nani, Habib Bajuni, mara ya kwanza namuona nilimuona kwenye mikono yako unamfundisha na vitu kama hizo, na kuna wengi zaidi, wengi wengi sana wamepita kwako. Nataka kujua kuna heshima yoyote, sio pesa kwa sababu huo unajiweza pia, kuna heshima yoyote pia ambayo unaipataga kutoka kwa uliowatengeneza kama huyo niliokutajia?
Heshima katika, sijajua katika engo gani, unajua
Appreciation tu ile kwamba bro alinifanya mimi ni hapa, labda siku kwenye birthday yako mtu caption, da, asante sana Msami bwana, bila wewe nisingekuwa naenda Uturuki, nisingekuwa naenda Ulaya.
Ujue kitu siwezi kuisema vibaya. Ndio maana hata mwanzo nilisema watu unajua wana ratiba nyingi sana.
Yeah.
Umeelewa eh? Wana ratiba sawa, kuna ile wanasema usisahau mbachao kwa msala upitao.
Kwa msala upitao.
Unaichaniaje usisahau mbachao kwa msala upitao?
Usisahau, yani ni sawa sana wanasema kwamba usisahau nini kwa karanga za kuonjeshwa, ile
Yeah.
Usiteme Big G.
Yeah.
kwa karanga za kuonjeshwa
Yeah.
Tunaiwekaje kwenye punchline hiyo?
kwenye mstari. Nitahitaji muda kuitengeneza kwa kweli.
Haya, haya, haya tu sasa.
Right, so lakini pia sio mbaya, pengine labda watu wengine huwaga wanakuwa wanajisahau. Huwezi kumlaumu mtu, mambo ni mengi, vitu ni vingi, muda ni mchache.
Ya, muda ni mchache.
But mimi nashukuru watu kama nyinyi wakina Hechi mnayajua mambo kama hayo, na wakati mwingine mimi nakuwa Sipendi sana kuzungumzia watu, nimefanya nini, nishai kumfanyia kitu fulani.
Mm. Yeah.
Unajua ukizungumza kuna muda unaweza ukawa unaonekana, huyu jamaa vipi?
Sure. Huyu jamaa vipi yule?
Mbona anatamia yusho? Sio, umeelewa? Lakini mtu mwenyewe mmoja mmoja, kila mtu anajua mchango wangu kwake.
Mm. Mm.
Mimi nimefanya kazi na wasanii wengi sana kabla ya kuingia kwenye muziki, na nimesaidia wao kufanya vitu vingi sana vikubwa na vingi vingi, umeelewa?
Mm. Sure. Yeah. Mm. Mm.
Wapo ambao wanashukuru, wapo ambao hawashukuru, wapo ambao nimeingia kwenye game hamna hata mmoja amewahi hata kusupport kazi yangu.
Mm. Mm. Mm.
Wapo wengi tu, umeelewa?
Okay.
Lakini sometimes hutaki kulalamika sana.
Yeah.
Ukishakuwa mtu wa malalamishi, malalamishi unakuwa kama umeishiwa hivi, umeelewa?
Mm. Kama umeishiwa hivi. Kama unatafuta msaada backup fulani hivi.
Kama unatafuta backup fulani hivi, unatakiwa watu waonyeshe wewe uko strong na mimi niko strong, wewe unanijua miaka mingi sana.
Yeah, sure. Uko strong. And I know. I know bro.
Mimi nakufa na cha kwangu kabisa yani.
Awe jeshi la mtu mmoja back in the days. Msami, kukosekana kwa Ruge vimezungumzwa vitu vingi. Nini hatima ya THT?
THT bado ipo, THT bado ipo. THT ni chuo, THT ni center ambayo inaibua vipaji.
Yeah.
THT inaweza ikawa inaishi kiroho, kiimani, vyovyote vile.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ule uwepo wa watu ambao wamepita pale bado THT ipo.
Mm. Yeah.
Manake hata mimi nimejifunza pale.
Mm.
Kwa hiyo nikibless mtu mwingine bado THT imesaidia yule mtu mwingine kutokea. Yaani mimi sasa hivi nikimshika mtu akachomoza, mimi nimepita pale, nimefundishwa, ile misingi imesaidia mimi kumpa mtu mwingine.
Yeah, sure. Mm. Yeah.
Ndio maana always mimi sijawahi kukaa na Dully akanifundisha muziki.
Mm. Kweli.
Sijawahi kukaa na TID akanifundisha muziki.
Sure.
Lakini amenishape kwa kumtazama, kumsikiliza.
Yeah. Yeah.
So mimi natakiwa nimheshimu Dully. Kuna mtu mimi naweza nikamuinspire akatoka kwenye game, hawezi kumdharau Dully au TID kwa sababu hajui kama mimi nisingekuwa inspired na wale, nisingejifunza, nisingekuwa mimi, na yeye asingepata vitu kutoka kwangu mimi.
Mm. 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 Usingekuwa wewe. Yeah. Very true.
Kwa hiyo THT bado inaishi, haiwezi kufa mpaka dunia itapokufa, kwa sababu watakaokuja watarudisha story nyuma, watajua kwamba kuna watu walitoka pale na walisababisha watu wengine kutoka, vitu vikaenda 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 mpaka vikawa vikubwa.
Very true. Mm. Yeah. Yeah. Walitoka pale.
So THT ipo na kuna uongozi ambao upo umebaki, Mungu anasaidia.
Mm. Mm. Na kuna kipindi ulikuwa na ukaribu na Vanessa Mdee sana.
Yep.
Kuna hujafikiria kufanya naye project yote?
Tushai kufikiria kufanya kitu. Nafikiri kuna siku Vanessa aliandika mtandaoni, but nafikiri bado kuna vitu havija link tu, vikilink nini tutafanya kitu fulani, na naamini kitakuwa kitu kikubwa sana sana, kwa sababu ana perform vizuri sana na mimi tunaendana.
Mm. Kila kitu kitakuwa poa. Yeah. Yeah. Sali, swali kwa Msami alafu turudi kwenye burudani.
Okay, ni hivi, wewe na Dogo Janja huwa mnapiga story labda za kiushikaji hapa na pale, mnashauriana maisha hivi na vile.
Unajua sisi wanaume ni tofauti na wanawake.
Mhm.
Swali kama kazunguka au kwa sababu alikuwa mmemwenza unajua.
No, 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 Dogo Janja ni mdogo wangu
Yeah.
Mhm.
na anani respect since huko, hajawahi kunivunjia heshima hata siku moja, na mimi na respect jina lake na
Sasa.
Mm.
respect uwepo wake kwenye sanaa.
Yeah.
Mtoto wangu, baba yangu, mama yangu anaweza akawa anapenda mziki wa Dogo Janja, so na yeye ana familia yake inaweza ikawa inapenda mziki wangu unachokifanya, so I respect hilo.
Yeah, sure. Yeah.
Na as I say, sisi ni wanaume, sio kama wanawake.
Akuvinyongo na kwaga hakuna. Young Tuso, kuna SMS yako pale. Ule anasema Young Tuso da mwamba nakuelewa sana. Wewe kweli mfalme wa Temeke. Anaitwa Bwalo TZ kutoka Chanika kwa Singa. Show love, au sio eh? Haina noma. Pia shout out kwako Amani Deus kutoka Kibondo kule. Sasa tupate burudani tena kutoka kwa Young Tuso.
Mi before Young Tuso hajachana, mimi nataka nirudishe moto Temeke kwa wale wanaonisikiliza.
Yeah. Yeah. Okay.
Mi nimeanza kumsikia Young Tuso muda mrefu sana kwenye mitandao nini, naona zile posti zinaenda huko, umeona eh?
Yeah. Mm. Mm. Sure.
Lakini watu wa Temeke wanakosa support, yani wanashindwa kusupport watu wa Temeke ambao wanawakilisha Temeke vizuri sana.
Kweli.
Wewe unajua kuna watu Temeke wakali sana.
Kweli. Kweli bro.
Mimi naenda sana, napenda sana kwenda Temeke, napita
Mm.
Kweli.
viwanja Temeke naangalia.
Sure.
Kwa hiyo mimi labda niwaambie tu watu wa Temeke, hebu jaribuni kusupport vya nyumbani navyo viweze kufika.
Vya nyumbani kidogo.
Young Tuso ni mkali sana. Mimi nasikilizaga sana.
Mm.
Kama hujui mimi nakufuatilia sana, nasikiliza sana vitu
Mm.
Asante.
vyako sana sana sana.
Asante sana.
So endelea kufanya vitu vikubwa, tutabadilishana namba hapa, pengine kuna vitu
Yeah, yeah.
Tena kuna mkono wangu pale kwa Mr.
vingine
T-Touch tunaupigania ule.
ya
Kama atatu bless hapa chorus Msami, ule tunaua ule.
Sawa, hilo limepita.
Basi inshallah mambo atakuwa sawa. Huyu wa kwetu ana noma.
Hilo limepita.
Yaani Msami ana noma, yani Msami ana noma.
Hilo tena hii show imekuwa ya bahati nzuri na swali imepita hapa hapa hewani.
Msami
Kwa Msami akinizingua nitarudi tena hewani.
hawezi.
Sema usinichane kama unavyoachanaga.
Ulishawahi kualikwa pa last minute kwa Uwoya? Ushawahi kwenda?
Sijawahi kuwa invited na nafikiri sio kwa sababu, I mean, sijui nisemeje.
Yeah.
Sijawahi kuwa invited.
Yeah. Yeah.
Ningekuwa invited ningeenda, nisingeweza kukataa.
Au sio?
Yeah.
Mimi twende bana tukatembee tembee pale. Si
Hii ya Irene umeishika sana wewe.
tukapande pande over. Si alikuwaga tu hivyo back in the days, lakini those semeji yangu asini mind wa sasa hivi man.
Nishai kufika wakati wa mwanzo
Yeah.
Wakati inafunguliwa.
kabla hajazindua, sio hii ya kuzindua hii, sababu ishakuwa mwanzo, then nafikiri akazindua rasmi mara ya pili.
Okay, nikikuuliza Msami sasa hivi, nakupa ujaji sasa, ndo tumeandaa tuzo zetu, wewe ndo chief judge, nataka unitajie msanii bora wa kiume wa sasa hivi na msanii bora wa kike wa sasa hivi, ukijitoa wewe usiwepo.
Yeah, nishai. Okay. Okay. Msanii bora sasa mimi najitoaje mimi?
Wewe usiwepo jaji.
Hatuwezi kuimagine kwamba mimi sipo.
Wewe sasa nataka kama jaji, nataka nikupe challenge. Unitajie msanii bora wako wa kiume wa sasa hivi.
Unanitega sana eti mzazi.
Yeah.
Mimi kwa saizi bwana sioni msanii bora zaidi yangu, ndio maana nashindwa hata kujaji. Yaani kama lingekuwa shindano ningekuwa sina mshindi.
Haya basi namba 1 Msami, namba 2. Tuje.
Bwana una mitego sana wewe jamaa. Namba 2 kwenye game. Namba 2 kwenye game I say wako wengi sasa wanashika namba 2. Wamefungana.
Wewe tajie mmoja tu.
Wamefungana. Kwani si tunaona hata watu wanatoa draw kwenye game bwana.
Tajie mmoja tu.
Hata watu wanatoa draw kwenye game. Wamefungana wengi.
Wa kike.
Msanii wa kike wako wengi pia hichi mzazi. Kwa sababu mimi naona wote wanafanya katika level moja.
Wanafanya vizuri.
Wanafanya vizuri, yes, yes.
Okay, haya narudi.